UoI Digital. Idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa yaendelea kuthibitisha ubora wake. Vita vinavyoendelea Sudani vyasababisha uharibifu mkubwa. Na katika michezo na burudani, LLB3 wawafunza vifungu vya sheria wadogo zao. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayoangazia habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 5 2023. Leo ni siku kuu ya wafanyakazi duniani. Nitakaye kusogezea haya yote katika runinga yako ni mimi Rosemary Sero. Wanafunzi wa uandishi wa habari mwaka wa tatu shahada ya kwanza Chuo Kikuu cha Iringa wameipongeza idara ya uandishi wa habari chuoni hapo kwa kuandaa vyema wanafunzi wao, hali ambayo inawafanya kuwa bora katika tasnia hiyo nchini. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Zaituni Mustafa.
Wakizungumza na UoI Digital kwa nyakati tofauti tofauti, wanafunzi hao ambao siku chache zilizopita wamerejea kutoka sehemu mbalimbali walikokuwa wakitekeleza mafunzo kwa vitendo, wameeleza namna mfumo wa ufundishaji chuoni hapo ulivyowatofautisha na wanafunzi wa vyuo vingine.
Vyuo vingine. Cha kwanza ni utendaji wa kazi, hicho ndo cha kwanza ambacho kinitofautisha mimi na watu wa vyuo vingine. Kama tunavyofahamu kwamba Chuo Kikuu cha Iringa elimu yake kinatoa kwa vitendo na si kwa nadharia. Yaani nadharia kidogo, vitendo vingi. Kwa hiyo hicho kitu ndo ambacho kimenitofautisha. Kama tunavyofahamu kozi yetu hii au niseme fani yetu hii inahitaji vitendo vingi kuliko nadharia. Kwa hiyo mimi nilienda pale nikajitofautisha na wengine kwa ufanyaji wa kazi, utendaji wa kazi, kwa maana ya kwamba kwa vitendo, kuandika habari, kupiga picha, posters, kutengeneza, lakini pia kuedit video na audio na vitu vingine vyote vilivyokuwa vinahusu pia. Kwa mimi kwangu mimi kwa pale vilivyokuwa vigeni kama nilivyowaambia kwamba ni masuala mazima ya itifaki.
Je, ni changamoto gani wamekutana nazo katika vituo walivyofanyia mafunzo yao?
Kufanya. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema changamoto ambayo tumekutana nayo kubwa, kwanza ni style ya media house, style ziko tofauti na sisi tulivyozoea huku. Kitu gani watu ambao wamesoma taaluma ya uandishi wa habari wanakuwa wanaelewa, sisi tuna taratibu zetu na vitu mbalimbali kama kuandika story, unaona, kucover story, unaona, ukisha kuripoti hivyo, kwa kuna vitu vinabadilika sana tofauti. Kwa mfano kama kufanya ni serikali, ofisi ya serikali, kwa hiyo media house style yao ile pale lazima utakuwa na base au unadili sana na masuala maendeleo ya serikali, ni miradi mbalimbali inayofanyika na si kudili na kutafuta si changamoto za nchi, hapana, ni tunakuwa tunasimama pale. Kwa hiyo ile pia ikawa mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini baada ya kwenda na kwenda tukazoea na hivyo tukaweza kufanya vizuri.
Mimi katika kipengele cha field nilifanyia sehemu tatu. Kwanza nilianzia hapa chuoni Hope FM, halafu nikaenda kwa mkuu wa mkoa manispaa, kwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Baada ya hapo nikaenda katika gazeti moja. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Kama hapa Hope FM changamoto ilikuwa redio. Redio ilikuwa inasumbua. Yaani muda mwingine mpo on air, redio inakata. Kwa hiyo tuliendelea kupambana nao, mwisho wa siku tukamaliza tu salama.
Wanafunzi hao mbali na pongezi zao kwa idara, wamewataka wanafunzi wenzao kuhakikisha wanakuwa na uelewa mpana wa tasnia yao ili kuendana na hitaji la soko la ajira.
Ambacho nawasa sana wanafunzi hasa hasa wa career ya journalism. Yaani huko nje kugumu. Watu wanavyosema, mimi nilikuwa nasikia huko nje kugumu. Sijamaliza, nimeenda field na bado nafanya fanya. Kugumu kama ukihitaji. Hasa hasa kama hivi wanawake, unaweza ukaenda sehemu ukafanyiwa mambo mawili matatu ukachoka, ukasema ah, this tired, nimechoka sifanyi field. Ila ukifanya field ukiona kidogo hapo pagumu, ukajipa moyo, ukaendelea. Kwa mfano, sisi tumezoea mwanamke unaweza ukafanya field hasa hasa ya PR. Huwezi ukafanya mambo magumu magumu haya editing editing sijui nini. Unaweza ukaona ah, najichosha, bora niende tu kutangaza. Ila mimi nilitoka kutangaza nikaenda PR. Yaani unajichanganya hivyo hivyo, kitu ambacho kinakukutanisha na watu tofauti tofauti, na huwezi hata ukaamini sehemu ambayo utakuja kuangukia.
Mtazamaji, na hayo ndiyo maoni, ushauri kutoka kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu idara ya habari katika Chuo Kikuu cha Iringa, wakielezea Uzoefu waliokutana nao katika masomo yao ya vitendo zaidi kutoka katika media mbalimbali kwenye upande wa magazeti, TV na redio. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Zaituni Mustafa wa UoI Digital.
Tukiwa bado tupo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, mwanahabari wetu Elizabeth Kisanga anatueleza kuwa Chama cha Malezi Bora Tanzania UMATI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa inaendelea na bonanza la uhamasishaji wa elimu ya afya, wakiwa na lengo la kuelimisha vijana juu ya afya ya uzazi pamoja na upimaji wa afya. Tuungane naye kwa taarifa kamili.
Miongoni mwa shughuli wanazoendelea nazo ni pamoja na utoaji wa elimu ya afya ya uzazi na upimaji wa afya kwa wanafunzi. Akizungumza na UoI Digital, mratibu wa chama hicho Daktari Edson Kabuka ameeleza lengo la elimu hiyo wanayoitoa.
Of course mwitikio unakuwa mkubwa. Mwitikio unakuwa mkubwa kwa sababu core yetu sisi tunadili sana na vijana. Hii ni kwa vijana na watu wazima pia. Lakini kwenye package ya vijana sisi modality yetu ya kutoa huduma kidogo imekuwa tofauti na wengine wanaotoa huduma. Modality yetu sisi kwanza tunaanza na health talk. Tunatoa elimu, then ndio tunaanza kuja kutoa service. Kwa mfano kama umeona leo asubuhi tulikuwa tuna darasa, tumetoa elimu ya darasa, then watu wajue ndio mtu aje apime au ajisikie kuja kupima. Changamoto kubwa unaikuta inayotusumbua sana nchi yetu inayochanganya kubwa, uelewa ni mdogo. Sasa uelewa, mtu hana elimu. Kwa mfano kama tukiongea afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi, hii elimu ya afya ya uzazi unakuta ni wachache sana ambao wanaielewa.
Naye naibu waziri wa afya serikali ya wanafunzi chuoni hapo ametoa wito wake kwa wanafunzi juu ya zoezi linaloendelea.
Lengo kubwa la kuleta bonanza hili ni kuwaelimisha wanafunzi wenzetu kuhusu afya ya uzazi. Tunavyomaanisha afya ya uzazi kwamba tunahitaji wanafunzi wafahamu nini masuala yanayohusu afya ya uzazi hasa ni nini, ambapo hapo tunajikita sana kwenye masuala ya family planning, amini uzazi wa mpango, masuala ya magonjwa ya HIV na magonjwa mengine ya kuambukizwa, mfano kama gonorea na magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa kwa njia ya zinaa. Mimi nawasisitiza wanafunzi wenzangu, jumuiya ya wanafunzi wa chuo kikuu na wote wanaozunguka chuo kikuu, tujitokeze tuje kupata elimu hii. Elimu hii ni bure, lakini inatusaidia katika maisha yetu.
UoI Digital pia imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kupata elimu ambayo walikuwa na haya ya kusema.
Elimu ya afya ya uzazi, nimeweza kujifunza elimu ya umuhimu wa kujua afya yangu ya uzazi, lakini na umuhimu pia wa kujua afya yangu kiujumla. Mimi nawashauri waweze kufika ili waweze kujua afya zao, kwa sababu tunapoishi ni muhimu kujua afya yako iko vipi, afya ya uzazi, afya ya kiujumla. Ni vizuri wafike wajue afya zao, waje wapime, wajue afya zao.
Nimekuja kupima afya kwa sababu nilikuwa nataka kuifahamu afya yangu. Nina mwaka mmoja toka nitoke kupima afya yangu. So ndio maana nimekuja leo ili mradi niweze kuitambua na kujua afya yangu inaendeleaje.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na UMATI na Wizara ya Afya, zoezi hilo linatarajiwa kufanyika chuoni hapo kwa muda wa siku 5.
Hapa ni Science Block, viwanja ambavyo afya ya elimu ya uzazi inatolewa, na nyuma yangu ni sehemu ambapo upimaji wa afya unatolewa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Elizabeth Kisanga, UoI Digital. UoI Digital, habarika kidigitali.
Taarifa yake Elizabeth Kisanga inatutamatishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi, na tutakuwa naye Ezra John.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree, Na Masters katika masomo yafuatayo: Theology, Law, Journalism, Community Development, Tourism, Accounting, Economics, Education, Counseling Psychology, Business, Procurement, IT, Marketing, Entrepreneurship na Human Resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Takribani miezi mitatu tangu wajasiriamali wadogo wadogo waliokuwa wakifanya shughuli zao nje ya soko la Mashine Tatu kuhamia soko la Mlandege kufuatia agizo la serikali kupitia kwa meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada. UoI Digital imefika eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapo ambao wameeleza hali halisi ya biashara iliyopo kwa sasa pamoja na changamoto wanazokumbana nazo.
Utofauti upo mkubwa sana, kwa sababu mashine tatu tulikuwa tunauza, na ile ni eneo ambalo watu wanapita kwa wingi, wanaotoka maofisini wapi, na ukijua ramani yetu ya Iringa jinsi ilivyokaa, ofisi zote zimekaa sehemu moja. Ina maana kwamba lile ndio eneo kama center ambalo wafanyakazi wengi wanatokea pale, lakini huku hakuna nani msongamano wa watu, kwa hiyo unakuta huku biashara hamna, kiwango ambacho watu wengi hapa saizi mitaji imeshakufa.
Toka mashine tatu na duka letu katika soko jipya la Mlandege, biashara bado kidogo ni ngumu, huwezi ukalinganisha na hali jinsi ambavyo ilikuwa mashine tatu. Pengine ni kutokana na ugeni na soko bado ni changa, ndio linaanza. Kweli bado kuna changamoto hasa wateja, kwa maana kama watu bado hawajazoea soko hili jipya la Mlandege. Kwa hiyo kidogo biashara imekuwa ni ngumu, lakini bado tunaendelea kuvumilia, pengine mambo yanaweza yakaja kuwa vizuri.
Hali ya biashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo mkoani Iringa inazidi kuwa mbaya kama walivyoeleza baada ya kuhamishwa kutoka soko waliokuwa wamelizoea hapo awali Mashine Tatu. Nikiripoti kutoka sokoni Mlandege, mimi ni Ezra John wa UoI.
Asante Ezra John kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza ungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Milipuko mikubwa na milio ya risasi yazidi kutikisa nchini Sudani na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Wakati huo huo, Bankole Adeoye, kamishna wa masuala ya siasa, amani na usalama wa tume ya AU, amesema kuwa uharibifu unaoendelea nchini humo unaipelekea Sudani kukumbwa na janga kubwa la umaskini kwa kusababisha athari zingine zisizoweza kurekebishwa nchini humo. Uchumi wa Sudani ulikuwa tayari katika hali mbaya hata kabla ya mzozo. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu Sudani, ni Sudani nzima pamoja na watu wake, ambapo tunakabiliwa na mgogoro juu ya mgogoro. Na sasa tuangazie nchini Afghanistan ambapo Baraza la Usalama La Umoja wa Mataifa la laani marufuku ya wanawake wa Afghanistan wanaofanya kazi katika Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali kupitia tamko lake la kuitaka Taliban kubadilisha kwa haraka vikwazo vyao vya kupata elimu na kazi kwa wanawake. Huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akipanga kuandaa mkutano wa faragha wa wajumbe maalum kuhusu Afghanistan kutoka nchi kadhaa utakaofanyika siku ya Mei Mosi na Mei 2, utakaojadili nini kifanyike baada ya kuzidi kwa ukandamizaji wa wanawake nchini Afghanistan.
Asante sana Ezra John kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa na mwanamichezo wetu John Peter.
Kuelekea michuano ya Interfaculty inayotarajiwa kuanza hivi karibuni katika Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha sheria kimeanzisha mashindano kwa ajili ya kutafuta kikosi kitakachoshiriki mashindano hayo. Katika mashindano hayo, timu ya LLB3 imeibuka na ushindi mbele ya LLB1 kwa kuwanyuka mabao 4-1. Kipindi cha kwanza kilitamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu kwa bao 1-1, na dakika 45 za kipindi cha pili Sospeter Msigwa alipiga hat-trick iliyowapa ushindi LLB3. Kocha wa kikosi cha LLB3 Romi Mshana amesema dhumuni la mchezo huo ni kuandaa kikosi kitakachoshiriki mashindano ya Interfaculty katika Chuo Kikuu cha Iringa.
Tuliwaheshimu wadogo zetu kwa sababu mpira wanaocheza na nini, lakini ni mbinu tu, kwa sababu sisi bado ni wazee, lakini tuliwazidi mbinu kidogo tukawafunga, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Sasa hivi tunaelekea kwenye interfaculty, ambapo kwenye hizi lazima tuchague, tuangalie wenzetu na wadogo zetu na timu zingine, tuchague wachezaji wengine ambao tunaenda nao kwenye interfaculty.
Naye nahodha wa timu ya chuo na timu ya LLB3 Sospeter Msigwa amekipongeza kikosi chake kwa ushindi na amesema kutokuwa na nidhamu ya mchezo ndiyo imepelekea LLB1 kupoteza mchezo wa leo.
Ya shida waliingia bila kutuheshimu, iko cha kwanza. Kipindi cha kwanza sisi tuliweza kuwaheshimu na ndio maana kipindi cha kwanza tuliweza kutoka 1-1. Lakini kipindi cha pili wao wakaamini kwamba wana uwezo wa kutufunga, wakafunguka. Walipofunguka sisi tukapata chances tukaweza kuscore goli tatu.
Kwa upande wake, kapteni na kocha msaidizi wa timu ya LLB1 wameeleza sababu zilizopelekea kupoteza mchezo huu.
Mwanzo tulikuwa tunafanya mazoezi, hatukuwa na mechi hata moja, umeona, ya kirafiki na yoyote. Hii ndio mechi yetu ya kwanza, umeona. Na hapa pia nadhani kuna watu ambao walikuwa wanaangalia, wanafanya selection ya wachezaji. Maana yake kabla ya hapo, kabla ya kuingia kwenye mashindano ya Interfaculty.
Unavyojua mpira wa miguu inahitaji muunganiko wa timu. Wenzetu walikuwa wanatumia nafasi wanazozipata, lakini sisi kuna baadhi ya nafasi kadhaa tumezipata na tumeshindwa kuzitumia kuzitengeneza kwa magoli. Mbali ya hivyo, ni timu ambayo imeunganika ikiwa ina muda mfupi sana. Hatujafanya mazoezi kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu tunashindwa kuelewana kama timu. Japo mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha makosa pamoja na kutumia makosa ambayo mwenzako anakuwa anafanya.
Walisema siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa, na ndicho kilichotokea katika uwanja wa Kigonzile ambapo LLB3 wameweza kuadhibu vikali LLB1 kwa mabao 4-1. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kigonzile, mimi ni John Peter Malima wa UoI Digital.
Shukrani Beki Kisiki John Peter kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Nehemia Zomari.
Wa UoI Digital leo karibu tena, ikiwa ni Mei Mosi ya sikukuu ya wafanyakazi, ambapo leo sisi kama timu ya msamiati wa leo tumekujia na msamiati unaosema boko. Boko maana yake ni mtu anayependa kula kila chakula anachokiona. Basi nikukaribishe mtazamaji, tukiungana na Mwanaija Masali akitutungia sentensi kutokana na msamiati wa leo boko.
Shukrani sana Nehemia Zomari. Kutokana na kipengele cha msamiati wa leo, ningependa kutunga sentensi kuhusiana na msamiati boko. Jirani yangu ana tabia ya boko.
Ningependa kutunga sentensi nyingine. Watu wengi wanaofanya kazi za kutumia nguvu wana tabia ya boko.
Tulivyopata kusikia kutoka kwa Mwanahija Masari akitutungia sentensi kutokana na msamiati wa leo boko. Na mimi napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba watu wengi wenye maisha duni hupenda kuwa na tabia ya boko.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati boko. Mtazamaji wa UoI Digital, nami naomba nitunge sentensi kupitia msamiati boko. Fisi ni boko. Mtazamaji, nakusihi usiwe na tabia za fisi, maana utaibisha walimwengu. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Rosemary Sel. Asante na kwaheri.